Karibu katika kipindi cha maombi. Maombi ya siku ya leo ni maombi ya kuwafunga maadui. Maombi ya kuwafunga maadui. Tambua ya kwamba unapokuwa duniani ni lazima uwe na maadui. Unapopiga hatua ya mafanikio au ya maendeleo ni lazima uwe na maadui. Yesu mwenyewe alipokuwa duniani maadui walikuwepo. Walikuwepo watu ambao walikuwa hawafurahi kabisa uwepo wake na walitamani angamie apotee. Hata sisi pia, kwa sababu ni wana wa uzaliwa wa Adamu, tunao maadui. Neno la Mungu linasema duniani tunao dhiki, lakini tujipe moyo. Ni kwamba duniani tunao maadui, tunayo mapambano, tunayo vita, lakini lazima tujipe moyo. Maadui wametofautiana. Mwingine maadui zake ni wale marafiki zake, mwingine maadui zake ni ndugu zake, mwingine maadui zake ni wale watu ambao aliwahi wasaidia na baadaye wamegeuka na kuwa maadui wa maisha yake. Mwingine adui yake ni magonjwa, mwingine adui yake ni hiki na kile, ni roho ya umasikini na vitu vingine. Maadui wametofautiana, lakini ukiwa duniani tambua ya kwamba unao maadui. Tunatambua kwamba adui yetu mkubwa ni shetani, lakini shetani haji kama shetani, anatumia vitu ambavyo kwa hivyo vinakuwa ni vikwazo sisi kufikia mahali ambapo Mungu amekusudia. Maombi ya siku ya leo ni silaha muhimu ya kwenda kuwafunga maadui. Haijalishi ni adui gani amesimama mbele yako, haijalishi ni kitu gani kimesimama mbele yako, maombi ya siku ya leo yataenda kuwapiga maadui. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 ya kwamba wewe mwenyewe unayenisikia, wewe ni lungu la Mungu na silaha zake za vita. Kwa wewe ataenda kupiga piga mataifa na maadui wengine wote wanaokufuatilia. Kumbe wewe mwenyewe kwanza ni silaha. Ili uweze kuwa silaha bora, lazima ujiamini kwamba inawezekana. Usione kwamba yale ambayo yameshindikana, ulioshindwa, yatabaki kuwa yameshindikana vile vile. Anza kujipa tumaini jipya ya kwamba unaweza na inawezekana kurejea kwenye nafasi yako. Inawezekana kuinuka tena, inawezekana kupona tena, inawezekana kupata ushindi tena. Usikate tamaa, usione kwamba haiwezekani. Wakati mwingine shetani huwa anatupa udhaifu na kuona kwamba haitawezekana, haiwezekani, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunitia nguvu, wale niliowategemea ndio wameniacha, haya nayoyapitia sina msaada, niko kwenye nchi ambayo niko peke yangu, sina watu wa kunitetea. Mungu anaweza kuwa mtetezi wako. Mungu anaweza kukuinua na kukutetea katikati ya mahali ambapo watu hawakufahamu, watu hawakuelewi. Nataka nikwambie kitu kingine cha msingi sana. Hauwezi kuwa na adui ambaye hakufahamu. Ili mtu awe adui, lazima kuna kitu ambacho anakifahamu kutoka kwako. Adui hawezi kutoka kwenye nchi nyingine tu akaja akaanza kupambana na wewe. Lazima kuna vitu ambavyo amevifahamu kutoka kwako. Pengine alianza kuja kama rafiki na baadaye amekuwa adui. Wengine wanawaendea wengine mpaka kwa waganga wa kienyeji ili kudhuru maisha yao. Na wengine wanapitia magumu sio kwa sababu yao, ni kwa sababu kuna maadui ambao walikuwa watu wa muhimu na watu walikuwa marafiki, wengine ni ndugu, wamegeuka kuwa maadui wao. Leo katika jina la Yesu Kristo, haijalishi ni nani, haijalishi amesimama upande gani, leo katika maombi wataenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Haya, twende kwenye maombi. Kataa roho ya hofu, roho ya uoga, ikatae kwa jina la Yesu Kristo. Vunja roho ya hofu, vunja roho ya uoga ndani yako. Kuna mambo unasikia kuogopa, kuna mambo unasikia kwamba hayawezekani. Kataa hiyo roho ya hofu, kataa hiyo roho ya uoga, iangushe kwa jina la Yesu Kristo, inyamazishe kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa roho ya hofu, kataa, kataa. Hata kama unaona kwamba hautaweza kuinuka, hautaweza kufanyikiwa, hiyo ni roho ya giza. Roho ya shetani ni roho ya uoga, ni roho ya hofu. Mungu hakutuumba kwa roho hiyo. Mungu alituumba kwa roho ya ujasiri, roho ya ushujaa na upendo. Kataa roho ya hofu, roho ya woga. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3, palikuwa na wakoma wanne walikuwa wanajadiliana kwamba itawezekaneje kuwaendea hao maadui ambao wamekamata chakula, wamekamata nchi, wamefunga mipaka, itakuwaje? Walipoondoa roho ya hofu, walipoondoa roho ya woga, Mungu aliingiza silaha ndani yao, Mungu aliingiza nguvu ndani yao. Ndani yako unayo nguvu, lakini shetani amekupa hofu kwamba uwezi, kwamba utakufa kwa ugonjwa huo, utakufa na hao maadui. Wengine mna Vitu vikubwa, mna nyota kubwa, mna vibali vikubwa. Adui amejua kwamba wewe ni nani, ndio maana vita yako ni kubwa, lakini usiogope juu ya vita hiyo, sababu thamani yako ni kubwa. Ninakemea hiyo roho ya giza ambayo inakuzingira, ambayo inazingira familia, inaozingira biashara yako, kazi yako, mambo yako, na hiyo ndoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe roho ya ushujaa, Mungu akupe roho ya nguvu katika jina la Yesu. Nenda kaite silaha sasa, pokea silaha. Tunaita silaha zote katika ulimwengu wa roho, naziita kwa jina la Yesu Kristo. Naziita silaha zote katika ulimwengu wa roho, na waita malaika wote wanaopigana vita washuke kwa ajili yako, washuke kwa ajili yako, wakutie nguvu. Au maadui ambao wanajiinua mbele yako, wanaoyapanga yote, tunawatuma malaika sasa waende wakaribu mipango yao, waende wakaribu njia zao, waende wakaribu vikao vyao. Haribu hivyo vikao vya siri vinavyokaliwa juu yako, vikao vyote vya giza vinavyokaliwa juu ya familia yako, juu ya kazi yako, juu ya kile unaolifanya, hiyo mipango yako, na iharibu hiyo mipango ya giza ambayo inaharibu mipango yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya giza ambayo inafanya ataki ya maisha yako, na hiyo ndoa, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda huko huko kwenye madhabahu zao, tunaziharibu hizo madhabahu, tunaharibu hiyo mipango ya giza, hayo maroho ya mandoto mbaya tunayaondoa. Roho za giza, roho za kufungiwa mipaka, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Roho za mauti kwenye familia, watu wanakufa kufa ovyo, tunakataa kwa jina la Yesu. Roho za kufilisika kwenye familia, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Natuma malaika sasa waende wakawafunga hao maadui, au wakuu wao, au walinzi wao. Kamata walinzi wote, haribu haribu walinzi wao. Wanatumiaga walinzi ili waweze kuwatumia kufunga mambo yetu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, au askari wao tunawakamata, tunawaharibu, tunavunja vunja hizo mipango zao, hayo magari yao ninayaharibu leo kwa jina la Yesu. Njia zao zote ziwe kiza na utelezi, wasikupate, wasipate chochote kwako, wasipate chochote kwako. Wanachozuia hicho kisiuzike leo, nasema kitaenda kuuzika. Wanapozuia usiolewe na kuoa, nasema kwa jina la Yesu, hivyo vizuizi vyote tunaviondoa kwa jina la Yesu, naviondoa vyote. Nasema giza likawe kwao, natuma mashambulizi kwao, magonjwa wakayapate wao, mayo hizo shida zikawe kwao na uzao wao katika jina la Yesu. Vyote visiwe kwako, tunageuza waliotamko yote juu yako yakawe kwao kwa jina la Yesu. Hayo mabaya, hizo laana, hayo maneno machafu, hizo roho za giza ziwe kwao katika jina la Yesu. Kila mipango yao isifanyikiwe, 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 isifanyikiwe. Au maadui wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Bwana kawasikilizishe vile vishindo vilivyokuwa vya kawaida vikasikike kama magari ya moto, vikasikike kama magari ya vita. Tunapeleka magari ya vita huko huko waliko, tunapeleka magari ya moto huko huko waliko, waungue kwa jina la Yesu. Wanaofuatilia maisha yako wafedheheshwe, waharibiwe kwa jina la Yesu. Haya maombi yageuke kuwa moto. Tunatuma moto kwenye hizo nyumba zao, kwenye hizo kazi zao kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kama upo mahali hapo, iwe ni mchana iwe ni usiku, nasema hakuna atakayepanda kwenye nyumba yako, hakuna atakayepanda kwenye kazi yako, hakuna atakayepanda kwenye njia yako. Nasema natuma moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwenye nyumba yote, moto kwenye chumba chote, moto kwenye vitanda hivyo, moto kila mahali. Wanapokuja kwa njia zote zile, tunawapiga upofu na wapiga upofu kama Yesu Kristo alivyopita katikati yao bila wao kumtambua, bila wao kumuona. Nami nasema kwa jina la Yesu, nawe upite katikati yao, upite katikati yao hao maadui zako bila wao kukuona, bila kukutambua, kwa jina la Yesu. Walipokurogea, walipokufanyia urozi, awe ni mganga wa namna gani, awe ni mlozi wa namna gani, iwe ni tunguli ya namna gani imetumika, ninaiharibu kwa moto. Huko huko mganga fedheshwe, huko huko waganga wao waharibiwe. Tunatuma moto, iwe kwenye makaburi, iwe kwenye mashimo, iwe kwenye bahari, iwe kwenye mito, iwe kwenye chochote kile, tunapeleka moto. Peleka moto kwa maombi, peleka moto kwa maombi. Vinaharibiwa hivyo, vinaharibiwa hivyo. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Wanatuma vitisho wakati wa usiku, wanatuma vitisho kwenye kazi yako, hawatafanyikiwa. Tunageuza viharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi ndani yako. Pokea neema, pokea ulinzi, pokea kibali. Hao maadui tumewafunga na wafungwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya.
Unasema, mtumishi wa Mungu, natamani niwe sehemu ya wale ambao watakuwa wanapokea maombi kila unapotoa. Nami natamani nijiunganishe na maombi haya. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta maombi ninayoyatoa kila siku na neno la Mungu la siku ambayo nalitoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.